Baada ya kufika Mwanza katika mwalo wa Kirumba, inashusha abiria na mizigo. Baada ya kushusha abiria na mizigo, ndipo inarudi hapa Northport kwa ajili ya kulala, kwa sababu meli inalala hapa. Meli yetu inasafiri siku za Jumatatu na Ijumaa, kwa maana Jumatatu inarudi alfajiri Jumanne na Ijumaa inarudi Jumamosi alfajiri. Kwa hiyo ikishamaliza kupakua mizigo na abiria pale, inarudi hapa Northport kwa ajili ya kulala. Hapa ndio sehemu ambayo tunaamini ni salama zaidi kutokana na sababu za kiusalama za meli. Na pia pale mwalo ni mdogo na kuna vyombo vingine pia vinatumia lile daraja. Kwa hiyo huwa linalala. Kwa hiyo jana asubuhi saa 5 meli ilitoka mwalo wa Kirumba kuja hapa bandari ya Northport, na mpaka saa 9 usiku meli ilikuwa bado inaelea, ilikuwa salama kabisa. Lakini kufika hiyo kuanzia saa 10 kuelekea saa 11 ndipo ambapo kilisikika kishindo cha kamba zile ambazo zinashikilia meli, zilisikika kama zikiwa zinakaza, na ndipo watu waliposhtuka kwenda kuangalia wakaona meli inaanza kulala upande wa kushoto wa meli ambao upande wa ziwani. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo taarifa zilipoanza kusambaa kwa uongozi wa kampuni ya huduma za meli pamoja na watu wengine na kuita timu kukutana pamoja na wadau mbalimbali ambao ni wa kampuni ya huduma za meli kwa maana ya majirani zetu Songoro Marine na hao wamiliki wa vyombo vingine, ili kushirikiana katika kuhakikisha pamoja na TPA, watu wa mamlaka ya bandari wanapigana sana kuona kwamba hii meli inasimama kama ilivyokuwa awali, ili sasa uchunguzi ufanyike, halafu baada ya hapo taarifa kamili itatolewa baada ya meli kurudi kusimama katika hali yake ya kawaida.
Kadhia hii ya MV Clarias kuelemea upande mmoja ni tukio ambalo si la kawaida, na kama nilivyosema ni tukio ambalo pengine linawafanya wataalamu wetu wakune vichwa zaidi kuweza kubaini nini chanzo, lakini vile vile kuona namna gani ya kuepusha chanzo kama wakishakifahamu kisitokee kwa wakati mwingine. Na kama nilivyosema ni kwamba lazima chombo hiki kikitoka hapa kiende kwenye chelezo na kifanyiwe tathmini vizuri, ikiwa pamoja na ukaguzi wa chini na kufanya tathmini ya juu zaidi ya kiufundi kubaini tatizo hilo. Lakini watumiaji wa meli ya Clarias, hususani wale wanaotumia njia ya Mwanza Goziba, nitumie nafasi hii kuwaomba radhi kwamba meli haitakuwa kwenye huduma. Hii kadhia haijawahi kutokea, ni tukio la kwanza katika operations zetu, na hatujawahi kupata kama hili, na ndio maana nikasema tuwape nafasi wataalamu wetu, moja, wairudishe katika hali yake ya kawaida hii meli, lakini pili, wafanye uchunguzi wa kina nini hasa kimesababisha hii kadhia, na baada ya hapo tutautaarifu umma pasina shaka kwamba hiki ndio kimetokea, na tutachukua hatua stahiki kuweza kutatua tatizo kama hili lisijitokeze tena kwa siku za usoni. Hapana, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba katika incident hii au kadhia hii meli ilikuwa imepaki, kwa hiyo haikuwa na mzigo wote. Hali kadhalika hakuwa na abiria yoyote, kwa hiyo ilikuwa ni meli peke yake.